Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa wema wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Namshukuru sana Mungu wangu, naishukuru sana timu yangu, technical bench kwa ujumla na mashabiki wenzangu wa Simba Sports, umoja wetu, mshikamano wetu. Tumepata alama tatu. Kama nilivyosema, mechi ya Kagera haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu, na kweli tumeona ukubwa wa mechi kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru tumepata alama tatu na magoli matano pasi na shaka yote. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana.
Mua unaokula sasa hivi unakula kwa sababu una mnao au unakula kwa sababu ya tafsiri ya timu uliokuwa nayo?
Matokeo yamenisawishi nile mua. Nimefarijika, tumecheza mpira mkubwa. Mara nyingi tukija Kagera, miaka kama mitatu tukija tunapata tabu sana. Mwaka jana tumekuja tulipata suluhu katika kumbukumbu zangu, lakini mwaka huu kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu nimefarijika, nimefurahi mno kupita maelezo, na nalishukuru sana technical bench, wachezaji wangu kwa ujumla. Mfumo ule ndio kwa naosema mimi, mfumo wa Pep Miss, wachezaji wangu asilimia kubwa ule mfumo unawakubali, ni umri wa kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Nimefarijika, nimefurahi sana mfumo ambao alioanzishaga waziri wetu wa kipindi kile wa utumishi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ndio unaona mfumo wa Pep Miss. Umri mdogo, wachezaji wamekimbiza kadri inavyotakiwa. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Leo kwa mara ya kwanza tumepiga PIRA SENENE PASI KATERERO. Nimefarijika, nimefurahi, nimeenjoy, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Mpanzu kwa mara ya kwanza
Drr mashine. Nilifarijika nikajua kabisa Simba Sports tulikosa mchezaji mwenye design kama ya Drill Machine. Timu inaupaki container au na mibasi, usipokuwa na mchezaji ambaye ni design ile kama Drill Machine ile Mpanzu, kwa kweli amenifurahisha, nimefurahi sana, nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Sina mengi ya kusema, furaha leo imenizidi mno.
mbele yenu JKT sasa hivi.
Sisi target yetu alama tatu. Yoyote anayekuja tunamfanyia ubaya ubwela. Zumuni letu na nia yetu ni ubaya ubwela uendelee kukaa pale pale.
Haya ni ububi bwaga.
Wao walisema ubaya kwao ni dhambi, kwa hiyo ubwela usingetokea.
Ndio hivyo. Yamewatokea yaliyotokea, kujua kwamba Simba Sports mwaka huu tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Wana Simba leo kama mimi hapa najitayarisha asubuhi na mapema nitaingia Kasidelo hapo Katoliki kwenye ibada, nikitoka kwenye ibada narudi zangu Dar es Salaam. Nimefarijika kaka, nimefurahi sana. Kagera katika timu ambazo zilikuwa zinatupa tabu, yenyewe ni mojawapo. Na kingine leo kilichowaponza si kitu gani, si vishawishi gani, wamekwenda kuvaa jezi zile za njano, ndio haya yaliyotokea kakaangu. Nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi sana kakaangu.
Pasi mia mia mara ya mwisho Simba Sports Club ikifungwa bao ilikuwa ni dhidi ya Young Africans. Hii leo tena mnaruhusu kufungwa mabao mawili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ni takriban michezo miwili kwenye msimu huu mnaruhusu mabao mawili dhidi ya Coastal Union, lakini leo tena mnaruhusu kufungwa mabao mawili.
Ndio football ndio ilivyo, na ukiangalia kama Kagera baada ya siku apiga zile goli za kutosheleza, tukawa tayari tushaimaliza shughuli, na kama ulivyoona kocha wetu Fadlu David Gadola Mwembamba alishazungumza kwamba mchezo utakuwa mgumu kutokana na maelezo aliyopata kwa kocha wetu msaidizi Selemani Matola Veroni. Wana Simba kwa ujumla, haya tulio yaliyotokea leo, wengi asilimia kubwa hawakuyategemea, lakini sisi tulijua kwa vile tunakuja kwa staili yetu ya ubaya ubwela, ndio hiyo tulionyesha leo. Kama mimi Zoa Mipasi Milioni, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, nimefarijika, nimefurahi sana. Narudia tena kuambia leo tumepiga PIRA SENENE PASI KATERERO. Tumejipanga, tunajiweza, anayekuja mbele yetu atoboi. JKT ajipange, tunakuja tena, tunakwenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Tuko vizuri, tuko faa, tuko moto kweli kakangu.
Waukae leo mlikuwa na kisasi leo. Leo mlikuwa na kisasi nini waukae? Mbona hatari leo kipondo hiki?
Ndio maana yake hawa Kagera wanatusumbuaga sana. Ndio maana leo huwezi ukaamini, narudia tena kusema tumekuja kupiga PIRA SENENE PASI KATERERO. Na niliongelea mapema mchana.
Ina maana gani hiyo?
Yaani utake umetaka utatoa, utake utatoa.
Na ametoa kweli bwana.
Hiyo ndio Simba, hao wametoa, hiyo ndio Simba Sports ya ubaya ubwela kakangu. Nimeenjoy, nimefurahi sana nikiwa balozi wa Grand. Na enjoy leo.
Hilo pasi
Leo clean sheet hamna leo.
Ndio football, target kumfunga Kagera, si masiala. Kagera pamoja leo wamevaa jezi za leo. Ukweli ubaya ubwela kakangu.
Kwa nini?
mwisho kabisa, Simba rasmi kileleni, alama 34 kwenye msimamo, unaizungumziaje hiyo?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio masiala. Kukaa kileleni si masiala. Zipo timu nyingi zinataka zikae kileleni, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu Wengi wanachemka, lakini sisi Simba Sports Mwenyezi Mungu ametupa bahati ya kukaa kileleni. Kwa kweli ni jambo sana sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufarijika, naendelea kufurahi sana. Na kingine kilichochagiza, narudia tena kusema asilimia kubwa wachezaji wangu mimi umri unaruhusu kufanya kazi. Umri wao ni mdogo sana, ndio maana narudia tena kusema ule mfumo wa Pep Miss alioanzisha Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, kipindi kile kwa utumishi, ndio hii ambaye iliyotusaidia Simba Sports. Watoto wadogo, umri mdogo, wamekimbiza Kagera leo hawaamini macho yao, na sio Kagera tu, mpaka majirani zao. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana, na hiyo na Ngara hiyo watu wanazidi kufurahi. Kakangu Azizi, dereva wa DC wa Ngara, naona huko Meno yote 34 mbele kakangu, wana enjoy, anafurahi.
Ana enjoy. Dar es Salaam watu wa mtihani.
Ndo kesho tena sisi tukirudi zetu kesho, tunarudi zetu Dar es Salaam kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mimi nitaingia.